Baba Levo pamoja na Mwijaku wamekuja kuzindua duka la ndugu yetu Big Too Much Money na Levo. So tunataka tuongee naye mawili matatu hapa ndugu zetu. Tumekuja kumsupport hapa, ni swala la kusupport tu.
Yeah.
Yeah.
Moja kati ya vitu ambavyo tumevifanya hapa ni kuja kumsupport Big Too Much Money Dodoma, na tumelifanya hilo kwa ukubwa. Nadhani watu wameona namna ambavyo tumefanya. Tunashukuru Mungu kwamba zoezi limeenda kwa ukubwa. Amegawa viatu zaidi ya pea 150 hapo kwa ajili ya kuwapa watu Dodoma kama riski kwa ajili ya mapokezi ya Big Too Much Money Dodoma. So I'm so happy na nawasihi watu wa Dodoma, njooni muunge mkono Big Too Much Money kwa sababu anauza viatu original OG kabisa. Nilikuwa niko na chawa wangu.
Wewe mpumbavu, shika adabu yako wewe.
Yeah? Wewe sio chawa?
Acha ujinga wako. Mimi ni chawa, mimi msomi mpumbavu.
Nani hajasoma sasa?
Lakini mmeng'ang'ania pale kwamba umesoma naye na Mavunde.
Mimi nadhani kila mtu anajua kama mimi ni mtu ambaye elimu yangu.
Cheti chako kimeandikwaje?
Mimi kinajulikana baba yake na Levo.
Kimeandikwaje?
Baba Levo vile tumeona
Hakuna cheti kinaandikwa hivyo.
Au sio bana?
kionjo cha sitaki.
Bwana Diamond Platnumz ameachia ngoma mpya, Chitaki, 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 Chitaki. Diamond ni hatari. Mimi niliwaambieni kwamba Diamond ni mtu ambaye ukishindana naye utaishiwa vitu vingi, utaishiwa akili, maji, udamu. Bana.
Hapa tupo kwa sababu ya Big Too Much Money.
Bilevo.
Hayo mambo sio ya Diamond ya nini, hatutaki.
Nenda ndani ya kweli.
Umeshalipata?
Kweli.
Lazima ujue mambo ya Diamond hatutaki.
Sawa.
Diamond tuna huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Diamond kakae ni kule. Na uwezi wa nini? Nenda zako.
Huwezi kumwepuka Diamond.
Usituharibie biashara wewe mpumbavu.
Huwezi kumwepuka Diamond kokote.
Usituharibie biashara.
Bana.
Yeye ni nani? Yeye ni nani? Yeye ni nani?
Nani? Kwani
Tupo kwa ajili ya Big Too Much Money. Usiletee ujinga bwana wewe.
Mtoto wa brother.
Huyu vipi huyu?
Sasa.
sasa utasema wewe una hasira
Mambo ya Mwambino hapa hatuyataki.
Sawa.
na Diamond.
Nyimbo gani?
Sawa, tumekubali.
Hebu niachie.
Lazima nimzungumzie Diamond.
Tumekubali.
Unajua kuja kugombana? Hebu niachie bwana.
Utakwenda kwa mani? Sasa utaki nini?
Nitakuja kupigana wewe, unajua usiletee mambo kijinga.
Wewe huni. Baba Diamond
Sawa.
Hapa mambo ya Mwambino
Mwijaku.
kaachia nyimbo mpya.
hakuna.
Sawa.
Nyimbo gani?
Sawa.
Diamond kaachia nyimbo mpya.
Anaenda kuchezea watoto wa kike, anaharibu watoto wa kike.
Sitaki.
Wazuri.
Wapumbavu. Anakwenda kuchezea watoto wa kike.
Watoto wazuri lazima wachezewe.
Mwambino umefilisika kimziki.
Amefilisika kimziki, wewe umetajirika kinini?
Kuwa muwazi, umefilisika kimziki. Hapa nitakupiga bwana.
Bale.
Unajua nitakupiga, nisikie.
Hauwezi msemo. Wewe unaweza kunifanya wewe mbwa. Basi.
Nitakuja kupiga, unajua usilete mambo ya kipumbavu, umeshasikia?
Bale sikiza.
Usilete mambo ya Mwambino hapa, umesikia?
Sasa nini?
Nitakuja kupiga, unajua.
Kosa ni nini?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Kwa kivipi?
Usilete mambo ya Mwambino hapa.
Kivipi?
Sawa,
Bwana, tupo kwa sababu ya
Baba Diamond.
ndugu zangu, ndugu zangu. Sawa, Mwijaku. Mwijaku. Sawa.
Diamond ametoa.
Sawa. Tuna issue moja.
Oya, tupo kwa sababu ya
Diamond ametoa nyimbo mpya.
Sawa.
Oya, heshimu biashara za watu mdogo wangu.
Sasa kosa nini?
Heshimu biashara za watu.
Kosa nini wewe mpumbavu?
Wa nini unamtaja?
Wewe unamgoba Diamond nini?
Wa nini?
Wewe unamwongea Diamond.
Sawa, Mwijaku. Mwijaku, sawa, hilo
Hatutaki mambo ya Mwambino hapa.
Nasema hivi
alipo.
Umeshapata?
Diamond ametoa nyimbo mpya.
Mimi na comment moja, issue moja.
Hatutaki nyimbo mbovu.
Sawa, sawa.
Mwambino hamna
Nyimbo mpya, nyimbo safi.
Nisikilize basi.
anachokijua.
Nisikilize.
Unamlowesha mate huyu, unamlowesha.
Sawa, Mwijaku.
Ndio.
Kuna issue ya Dulla Makabila imeitwa Basata leo kutokana na ule wimbo wake. Na watu waliwasupport sana ule wimbo.
Ametukana. Nyimbo ni nzuri, lakini najua kwa mambo yetu
Ehe.
Kuna vitu hutaki kuvitumia.
sisi.
Sawa.
Sisi hatusapoti, huwezi kusema wewe pita huku, maana yake unalalisha afanye kazi hapa, kesho aende motoni.
Lakini nyimbo ni nzuri, kile cha msingi. Baba, yule ni mwanamuziki, amekataza utaenda motoni.
Unataja mambo ya uchawi, hatusapoti.
Ni ujumbe umefika. Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri. Au sio bana?
Ndio maana Basata akamuita, nyimbo ingekuwa nzuri, ndio maana Basata akamuita.
Basata wamemuita, labda kuna marekebisho madogo madogo.
Sisi tuna miiko, tuna miiko na mila zetu.
Bana nisikilize, huyu kazi yake huyu ni kupinga kila kitu.
Kuna vitu vinatakiwa vitoke.
Sawa.
Hapana.
Dulla Makabila nyimbo yake ni nzuri.
Nisikize, nyimbo anawezekana anajua kutunga,
Wewe unajua kuto. Watu umeimba singeli ni nzuri ile.
Ndio.
anajua melody.
Lakini wasanii wote wameusupport.
Mimi nimetoa nyimbo kali, kusupport sio tatizo.
Ndio.
Tuna mila, tuna miiko yetu sisi wa Tanzania.
Ndio, ndio,
Tuna mila zetu. Tusivuke mipaka.
Sawa.
Unapo promote kumwonyesha mtu kuja anaonekana, unamfundisha nini mtoto anayekuwa? Maana yake kuna upo vitu ambavyo hatustahili kufanya, lakini yule angekaa angetumia tafsida.
Yes. Kabisa.
Kwani wangapi wanakemea kuhusu wengi?
Yeah.
Lakini unatumia tafsida, huwezi kutumia muonyesha. Unakwenda kuwa groom vipi watoto wetu?
Yeah.
Tunakwenda kuharibu kizazi chetu. Ndio maana idadi ya kwa sababu ya vitu kama vile vinakuwa wazi.
Sasa
Ukitaka kukemea, mimi sitaki kufungiwa, waondoe vipande fulani.
support ufungiwe.
Ni Dodoma na tupo kwenye mikono salama ya ndugu yetu kijana mwenzetu
Yeah. Mheshimiwa mbunge wa hapa Dodoma mjini.
Anthony Mavunde.
Bwana Anthony Mavunde, naomba mkono.
Nikwambie tu ndugu yangu,
Manake mwisho wa siku mimi huyu nimesoma naye.
acha uongo, acha uongo, acha uongo, acha uongo.
Nimesoma naye. Sasa okay, mimi ndo simuulize.
Umesoma wapi? Kaishi Kigoma. Huyu kasoma Mzumbe, ni product ya Mzumbe.
Mzumbe mimi nimesoma naye.
Umesoma wapi?
Mimi sikuwa Mzumbe pale.
Mzumbe wapi? Ngoja nikwambie, Mavunde alisoma enzi za IDM.
Yes.
Huyu ni kijana wangu, nimekaa naye, tumehangaika sana na watoto wa Changarawe pale, na ninajua huwa tunaendaga kule kurudisha fadhila.
All in all, tuko hapa Dodoma kwa lengo moja, kwa ajili ya kuzindua duka kubwa Big Too Much Money, duka ambalo yes, duka ambalo litakuwa linauza viatu original kabisa hapa Dodoma.
Kikubwa tuko Dodoma. Big Too Much Money. La Big Too Much Money. Na haya ni maandalizi. Ni maandalizi.
Watu wa Dodoma hawapaswi kuenda kuvaa viatu ambavyo ukivaa leo kesho kimeisha. Hapana, njoo hapa mtaa wa 7 kwa Big Too Much Money. Ndio maana ushahidi tunaye Mwakilishi wa wananchi, ni wananchi wake.
Wanasema mteule.
Hey!
Sio kila mtu anaweza kupata cheti cha kuwa mteule.
Hey!
Wewe jua umekuja kwa sababu kuwa mteule kwa wana Dodoma.
Hey!
Furaha ya wana Dodoma ipo mikononi mwako.
Yes. Classmate wangu huyu.
Kikubwa.
Usinikatalie vitu.
Hapana, hukusoma.
Usinikatalie vitu.
Hakusoma Kigoma huyu.
Usinikatalie vitu.
Sio classmate wako.
Wewe unataka.
Wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema, wewe unasema.
Wewe unataka. Wewe unataka. Nimesoma naye, mimi nimesoma naye.
Hujasoma naye.
Nimesoma naye.
Hujasoma naye.
Nimesoma naye.
Hujasoma naye. Wewe unajua mzumbe.
Huyu bwana tumesoma naye.
Mheshimiwa, nimesoma naye mimi.
Okay, tumesoma naye wote.
Kozi gani?
Eh? Ah, unataka uniletee mambo ya kozi?
Kozi gani?
Nimeshajibu hiyo mitihani muda mrefu. Mitihani hiyo nishaijibu muda mrefu.
Kozi gani?
Haya, huyu ni zezeta.
Mheshimiwa Anthony Mavunde kasomea utawala pale IDM.
Na nimesoma naye utawala mimi.
Utawala ni mabloku.
Mimi si mtu wa utawala. Mimi ni mtu wa utawala. All in all, tuko Dodoma, Big Too Much Money.
Tuko Dodoma.
Hebu onyesheni logo kubwa.
Muda si mrefu tunaanza kuwajibika. Kwanza tutatoa raba kwa watu 50 wa mwanzo.
Watu 50 wote, hata kila mmoja atapata raba tatu au viatu pea tatu.
La pili, ndio.
Tafsiri yake ni kwamba tutatoa viatu pea 150 bure.
Unataka nini tena?
Unachokitaka wewe ni nini?
Jongea, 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 jongea.
Yes, asante.
Asante. Sema vijana, Mheshimiwa Mavunde karibu kidogo.